Mwambie mwenzako, kila lililoandikwa lazima litimie. Kila lililoandikwa lazima litimie. Biblia inasema mbingu na nchi zitapita, lakini neno la Bwana halitapita kamwe. Mbingu na nchi zitapita, lakini neno la Bwana halitapita kamwe. Sikiliza nikwambie, Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi. Tena wengi wa hao, tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka. Haleluya, haleluya! Neno la Bwana linasema wengi wanaolala katika mavumbi ya nchi wataamka, wote wataamka. Wanaolala katika mavumbi ya nchi wataamka. Hakuna marehemu anayelala juu ya angani, hata awe nani, hata awe na elimu, awe na uwezo, awe tajiri, hakuna marehemu aliyezikwa juu ya anga. Nilikuwa naangalia kwenye mitandao, kuna mganga mmoja kule Njombe, mganga mmoja ambaye alikuwa na uwezo wa fedha, alijijengea kaburi la mamilioni ya pesa. Alijenga kaburi lake akiwa hai, akajenga na nyumba yake ghorofa, na akajijengea kaburi, akalitengeneza kila kitu, kaburi ambalo liligharimu mabilioni ya hela. Haleluya, haleluya! Lakini na uwezo wake wote aliokuwa nao hakujenga kaburi angani, alichimba katika ardhi, akalijenga ardhini. Hii maana yake ni kwamba kila roho ya mwanadamu lazima itaonja mauti. Kila roho ya mwanadamu lazima itaonja mauti. Lazima roho ya mwanadamu irudi kwa Baba aliyeitengeneza. Haleluya, haleluya, haleluya! Watu walijitahidi kuokoa maisha ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, wakampeleka mpaka nje ya nchi ili kutafuta kuokoa uhai wake, lakini kwa sababu imeandikwa, kwa sababu Mungu amesema, kwa sababu Mungu amesema, bado aliondoka duniani. Tumebaki na historia, tumebaki na kumbukumbu. Nilishatembelea mpaka pale Butiama katika kaburi la Nyerere, nikaingia mpaka ndani ya ile nyumba ambayo limejengewa, nikaliangalia, nikatembelea maeneo mbalimbali na nyumba yake na sebule na maeneo mbalimbali, lakini baba wa taifa leo hayuko tena duniani. Kwa nini? Kwa sababu imeandikwa. Haleluya, imeandikwa. Hayo ndio maisha yetu sisi wanadamu. Unaweza kujiona sasa hivi unapendeza, umepiga karuraiti na poda, unang'aa, unalinga, unapendeza, lakini siku Bwana akiikausha pumzi yako, watu watapita na kutemea mate, hawana hamu tena na wewe. Tengeneza maisha yako, kilicho cha thamani ndani yako ni roho yako kwa Baba, ni roho yako kwa Mungu aliye juu, ni roho yako kwa Jehova. Mwili sio kitu. Haleluya! Pigania imani yako, kubali kutengwa, kubali kudharauliwa, kubali kulala njaa, kubali kutembea na nguo moja. Acha wadanganyifu wanaokudanganya kukuhonga, wanaokudanganyia maisha. Pesa zitapita, maisha yataondoka. Pigania roho yako, okoa roho yako. Nasema tena, okoa roho yako kwa Mungu. Iko siku tutaondoka. Hukumu ya Baba inakuja, hukumu ya Yesu inakuja. Tengeneza maisha yako. Biblia inasema, na iwapo mtu yeyote, na iwapo mtu yeyote, na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu kile, alitupwa katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Haleluya, haleluya, haleluya! Ndugu yangu, moto unaunguza vibaya, moto unaunguza vibaya, moto unaunguza vibaya. Siku moja mwaka fulani hapo nyuma kidogo, mtoto wa mchungaji wetu mmoja wa Remng'orori aliungulia kwenye matanda kule Vitotoni kwenye mgodi. Mtoto yule aliungulia kwenye mgodi, Akaungua na moto. Kijana mzima aliyekuwa ameoa kaacha mke mmoja na watoto, akaungulia kule kwenye matanda magesti ya majamvi, yuko kule katika harakati za utafutaji, akaungulia kwenye yale majamvi. Wakati tumeenda na mtumishi wa Mungu tunaangalia, tumepewa na taarifa kwamba mtoto wake ameungua. Mimi ni mmoja mtu tuliambatana na yule mchungaji. Tunafika pale, wanatuonyesha yule kijana aliyeungua, miguu hii ya mapaja na magoti yameinuka namna hii, halafu imekuja kushikana na vimikono vimekuwa kama vigutu, kichwa kionekani wala mwili wala nini, vimeungana namna hii. Amekuwa kama kuku aliyechomwa, ameinuka namna hii. Nilimtazama yule mtoto nikatoa machozi, nikasema, Baba, huu ni moto wa duniani, huu ni moto wa duniani. Je, ule moto wa jehanamu na kiwango gani? Biblia inasema ule moto hauungui ukaisha, wala uungui ukafa. Kifo kimekamatwa, kimezuiliwa, unaungua usiku na mchana, milele na milele. Unapiga kelele, lakini hakuna matokeo. Kwa nini usimpe Yesu maisha yako leo? Kwa nini usitengeneze maisha yako leo? Yesu anatoa rehema, ni kwa neema ya Kristo Yesu aliye juu. Tengeneza maisha yako, bora ukaitetea roho yako, bora ukakubali mateso, bora viboko vya wanadamu, bora viboko vya ukoo, bora viboko vya wanaume kuliko moto wa jehanamu. Tengeneza maisha yako. Ninatangaza Yesu jioni leo, tengeneza maisha yako na ubiri injili ya kinabii. Tengeneza maisha yako, hautakuwa na kilio kwa Baba, maana ulipuuza, ulisikia injili iliyo hai, lakini ulidharau. Acha kucheza na maisha mwanadamu, acha kucheza na maisha. Bwana amenituma nikuonye, acha kucheza na maisha. Tengeneza maisha yako, acha maisha ya kujificha ficha, acha maisha ya unafiki, acha dhambi za siri siri, acha dhambi za siri siri. Mwanadamu hakuoni, lakini Baba anakuona. Yesu anakujua, anakujua Yesu Kristo. Tengeneza maisha yako jioni ya leo. Matendo yako kwa Baba yatakuwa wazi. Kwa Mungu matendo yako yatakuwa wazi. Kwa Mungu matendo yako yatakuwa wazi. Yule mke wa mtu unayechukua hakuna anayejua, lakini Baba anajua. Siku ile matendo yako yatakuwa wazi. Yule mme wa mtu unayechukua, iko siku matendo yako yatakuwa wazi, yatakuwa wazi. Tengeneza maisha yako leo.